Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.
Bana, tukirudi katika tukio lililotokea tarehe 30 Januari la kuuliwa kwa kamanda wa Quds Force, kamanda mkuu wa huko Irani, mara baada ya Rais Donald Trump kuagiza jeshi lake kutumia ndege isiyokuwa na rubani kwenda kufanya shambulio hilo la kumuua jenerali huyo, swala ambalo liliweza kuzua ghasia kubwa sana nchini Iran pamoja na duniani kwa ujumla na mataifa yanayoshirikiana na Iran kama vile Iraki. Maandamano makubwa sana yaliweza kutokea, machafuko na watu mbalimbali nje ya mataifa mbalimbali wakazani kwamba kuna vita ambayo itaenda kuamka, vita ya tatu duniani. Watu waliweza kuzania hivyo, lakini Iran bado haijasamehe swala hilo licha ya kulipa kisasi kwa kulipua baadhi ya kambi za Kimarekani ambazo zipo pale nchini Iraki. Lakini Iran sasa imetoa waranti ya kukamatwa kwa rais huyo Donald Trump ambaye alihusika katika swala hilo, na imeliomba msaada shirika la polisi ya kimataifa Interpol kumkamata Rais Donald Trump na wengine kadhaa inaoamini walifanya shambulio la ndege isiyo na rubani lilomuua Jenerali Qassem Soleiman ambaye ni jenerali mkuu huko nchini Irani. Mwendesha mashtaka wa Iran Al-Qasim amesema Trump na watu wengine zaidi ya 30 ambao Iran inawatuhumu kwa kushiriki katika shambulio la Januari 3 lililomuua Jenerali Qassem Soleiman mjini Baghdad wanakabiliwa na mashtaka ya mauaji ya ugaidi. Iran nayo haijawataja wengine wanaotafutwa zaidi ya Trump, lakini wamesisitiza kuwa Iran itaendelea kufuatilia mashtaka dhidi yake hata baada ya kumalizika kwa muhula wake wa urais. Donald Trump ataendelea kuhusika na kesi hiyo. Lakini pia shirika la Interpol lenye makao yake nchini Ufaransa halikujibu maombi ya kuzungumzia suala hilo. Mashtaka haya yanaonyesha mzozo unaozidi kati ya Iran na Marekani tangu Trump alipoitoa Marekani kwenye mkataba wa nyuklia kati ya Iran na mataifa makubwa. Na hayo ndio yanayoendelea hivi leo kati ya mataifa hayo mawili, Iran na Marekani. Mara baada ya shambulio hilo, Iran inaonekana kwamba bado haijaridhishwa na swala hilo na inahitaji kufanya mengi zaidi. Je, wewe kama mtazamaji wa Abdulaziz Vlogs una lipi la kutuambia? Hakikisha unatuandikia kupitia comment hapo chini na mimi nitazipitia. Pia fuatilia fan page zetu za Facebook pamoja na Instagram @AbdulazizVlogs. Na pia nisikose kutoa shout out kwa watu wote ambao waliweza kutusubscribe, na kama bado basi hakikisha unabonyeza hiyo button iliyoandikwa na subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Hivyo tu utakuwa kwanza kupata matukio yatakayojiri. Asante.